Hapa kwa ujumla kwa hizi barabara zimekamilika kwa zaidi ya asilimia 95, ambapo tunategemea ifikapo mwishoni mwa mwezi huu tutafungua hii barabara ianze kutumika full swing. Na kule kwenye stendi tuna maduka 144 ambapo stendi ikikamilika, alafu kuna mini supermarket tatu, kuna provision ya banking hall mbili, kuna ATM nazo ziko mbili, alafu kuna na huduma za vyoo na mabafu. Kwa hiyo kuna viuniti 28 viko pale. Na hiyo stendi imekamilika kwa zaidi ya asilimia 85. Kwa hiyo na yenyewe mpango mkakati tuliowekeana na mkandarasi mwishoni mwa mwezi huu lazima tuwe tume
Ni kwenda kupunguza msongamano katika barabara kubwa, na miongoni mwa jambo ambalo tunaliomba, ukiangalia upande huu wa pili kuna barabara inatoka pale. Hii barabara ikifunguliwa itakwenda mpaka kule kwa Saku.
Sako.
Maana yake sasa mtu anayetoka Temeke akiwa anataka kwenda Chamazi hana sababu ya kuzunguka kule wala kupita hii tena kufata msongamano wa barabara, basi anaweza akaingia hapa akatokea Saku tayari kwa kwenda Chamazi. Nafikiri ndugu zetu wa TARURA wanalifahamu hiyo, na hiyo ni miongoni mwa miradi ambayo tunatarajia kama mradi wa DMDP utapatikana, basi barabara hiyo iwe katika kipaumbele cha barabara ambazo zinaenda kufungua msongamano.
Nataka kumjibu kidogo.
Yeah.
Tuko leo kwenye hii barabara. Uzuri na mimi naijua sana hii barabara, nilishiriki kwa nguvu zote huo mradi unaoelezewa hapa. Kwa hiyo na kingine kikubwa ni hicho, tunataka kupunguza msongamano. Mheshimiwa mbunge kazungumza na mwenzetu wa TARURA amejibu kwamba hiyo barabara tunayohitaji ipo kwenye mpango, iko katika phase 2 ya DMDP. Kwa hiyo tushukuru, tufurahi sana, lakini twendeni tutangaze mafanikio haya. Hilo ndo kubwa. Nawashukuru sana.
Shule mbili, moja ya msingi, moja ya sekondari, yote inakwenda vizuri kwa maana ya miundombinu iko sawa, lakini barabara kama alivyosema, tatizo kubwa lilikuwa ni ule mfereji wa kwa Shego.
Sareje.
Eneo zima hili lilikuwa lina mafuriko, lakini tumejenga mfereji mkubwa wa Shego pale. Wenzetu wa TARURA nafikiri tukifika kule Kiburugwa watautolea taarifa na changamoto zilizopo. Huduma ya maji hapa iko kwa asilimia karibu 90, hakuna shida ya maji.
Hamna shida nayo.
Soko lilipata tatizo la kuungua, lakini sasa hivi linarekebishwa. Huduma ya umeme tuna changamoto za kijimbo, lakini hapa kidogo kuna unafuu. Kiujumla kata ya Charambe bado tuna changamoto ndogo ndogo za barabara zilizobaki. Naamini kwenye ule mradi mkubwa wa uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam na changamoto hizi tutazimaliza.
Sahihi, sahihi.
Na baada ya kutoka hapa sasa tunaenda kwenye kituo zahanati hapo ya Charambe, alafu tutaelekea kata ya Kiburugwa.
Sawa, mpe neki aseme.
Charambe kwa niaba tunashukuru, na leo tunafarijika ujio wako wa kuja kuangalia yale ambayo sisi ambao tulipewa dhamana kwa namna gani tunapambana katika kuboresha huduma kwa wananchi wetu wale ambao walitupa dhamana. Kwa hiyo nikukaribisha sana.
Asante.
Angalia na mwenyewe umefika tu hapo umeona, umesema hii ina hadhi ya kuwa kituo cha afya. Na sisi hiyo ni moja ya adhima yetu. Lakini pia niombe, inawezekana na sisi tunaendelea na michakato, na wewe kwa nafasi yako tilia nguvu, na bahati nzuri dokta hapa yupo naye mganga wetu mkuu pale, hilo amelisikia kutoka kwako. Kwa maana hiyo naamini naye atalichukua, ataendelea kulifanyia msisitizo zaidi. Kwa maana sasa kipande hadhi kije kuwa kituo cha afya. Nashukuru sana.
Na hii si ndo kata ya mbunge?
Naam, ndio hii kabisa.
Vizuri.
Na yeye alisaidia sana wakati tunajenga hii zahanati, alikuwa na msukumo mkubwa sana mpaka tukafanikiwa tukaweza kuijenga. Na ukiweza kuangalia, ukiangalia zahanati zingine zinavyojengwa na hii ni tofauti na zahanati nyingine. Ni zahanati lakini imejitosheleza na vitu vyote. Kwa hiyo iko vizuri na tunashukuru serikali ya awamu ya sita kwa kuweza kufanikisha ujenzi huu.